Mambo manne mafupi. Nipewe muda kwanza kidogo nijizungumzie. Kwa hivyo mtaniwia radhi pia. Ambao mpaka wa leo wanaitwa squatters. 50 years, 60 years wako hapo, lakini ni masquatter kwa sababu hati miliki hawana. Kwa sababu ya kukuja kwa hii mambo ya community land, how will their rights be respected is the question that you must address as a commission. Ya kwamba wao pia wanasema hapa ndio tumezaliwa, hapa ni kwetu. Wengine wanasema hii ilikuwa ni ranch yetu, tunataka tuongezewe muda. How can we get a balance ya kwamba wale ambao walikuwa ranch owners, because wao pia ni wenyeji wa hapo, waangaliwe maslahi yao, lakini hawa ambao wameishi kama masquatters, licha ya kuwa walikuwa wanaishi katika hizo ardhi wakati hizi ranches zilikuwa zinabuniwa, wao pia wameweza kuangaliwa ya kwamba wamepata makao. That is the conflict issue pengine Tana River that is a little bit more specific ndani yetu. Haya mengine ni mambo tunazozana na mambo ya taasisi za kiserikali na pengine serikali na border issues. But when you get to Garsen, the critical issue we'll have to address is that 7 ranches na kuna communities wanaishi hapo.